BMG pamoja daima.
Pia ningependa nitoe shukrani sana kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uongozi wake thabiti ambao umeweza kuleta mabadiliko makubwa kwa kipindi hiki cha miaka 4 na sisi watendaji kuweza kutekeleza vizuri ilani ya CCM ambacho ndio chama tawala. Mheshimiwa Rais ameleta mabadiliko makubwa katika sekta mbalimbali, wote tunazijua, lakini katika eneo la afya wote tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika ujenzi wa vituo vya afya, madawa, lakini pia kuboresha hata huduma na uwajibikaji ndani ya taasisi zetu, hata mahospitali mengi ambayo zamani wagonjwa wengi walikuwa wameshakata tamaa, wanaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mheshimiwa Rais anapigana sana kuhakikisha kwamba wananchi tuweze kupata maisha bora. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na hata sisi hospitali ya Bugando haya yote ambayo tunayafanya ni kwa sababu ya baraka zake kupitia wizara yetu ya afya, lakini pia kupitia kwa bodi yetu ya hospitali. Bodi yetu ya hospitali ina muunganiko wa wawakilishi wetu wa kanisa, lakini pia kutoka Wizara ya Afya, na ndio wanaotuongoza kuleta mabadiliko yoyote ambayo tunafanya hapa. Kwa hiyo haya tunayoyaona yote sio kwa sababu ya mimi Makubi au mkurugenzi fulani, yametokana na uongozi thabiti kutoka juu kwa mwenyewe. Wengi tunapenda kumuita namba moja, lakini chini yake kuna vyombo thabiti ambavyo vinaweza kusimamia mambo, hasa bodi ya hospitali na wizara yetu. Naomba tuvipongeze hivi vyombo ambavyo vinatusaidia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi nipende kuchukua nafasi hii. Sijawahi kupata nafasi nzuri ya kuongea kukushukuru. Labda leo niweze kuipata hii nafasi. Nina miaka miwili tangia nifike hapa, lakini ulivyonipokea na kunipa ushirikiano mkubwa wa kuweza kufanya kazi ndani ya hospitali pamoja na viongozi wenzangu, wakurugenzi wote na wakuu wa idara, tuseme leo kwa tena tunakushukuru sana kwa sapoti yako ambayo umekuipa hospitali yetu ya Bugando. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ana kazi nyingi, lakini amekuwa akitupa nafasi ya kushirikisha katika mambo mengi ya hospitali yetu. Na kuna wakati tumekuja mpaka na wazo la kuanzisha taasisi ya moyo, na bado hata sasa hivi mchakato unaendelea, na tushakubaliana kuweza kujengwa pale mbele ambao utagharimu shilingi bilioni 59. Timu nzima ya mkoa inafahamu hilo, lakini pia maskofu na wizara wanafahamu hilo, lakini juhudi kubwa zimesaidiwa sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuona nia ya kusaidia wananchi wa kanda ya Ziwa tuweze kutibu haya magonjwa ya moyo ambayo sasa pia yanatusumbua sana ukiondoa swala la kansa. Vile vile nipende kutoa shukrani kwa wakurugenzi wote wa hospitali na wakuu wa idara kwa tukio hili la leo, pamoja na wenzetu wa chuo kikuu cha CUHAS na wafanyakazi wote. Tumekuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba hospitali yetu tunaboresha huduma kwa ajili ya wananchi. Hii ni timu, sio kazi ya mtu mmoja. Of course, pamoja na baraka za Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa timu yetu tumeweza kupiga hatua kidogo, sio kubwa sana, ambayo tunaiona sasa hivi, na tunatamani pengine tuweze kuboresha zaidi huduma zetu. Baada ya kusema haya maneno ya shukrani, nipende pia kusema maneno machache kwa wadau wetu, hasa hasa mabenki pamoja na makampuni ya madawa pamoja na wananchi. Hii ni hospitali yenu, kama nilivyowahi kusema siku za nyuma. Niwaombe makampuni mbalimbali, kuna migodi, kuna wafanyabiashara, kuna mabenki, kuna makampuni ya madawa na wengine, tuweze kuisaidia hospitali yetu.
Viongozi tuna nia kweli ya dhati ya kuhakikisha kwamba hii hospitali haiendelee kuwa tu kwa ajili ya kanda ya Ziwa, lakini iweze kuwa hospitali nzuri katika eneo la maziwa makuu. Hatuna sababu ya kupeleka wagonjwa Nairobi, hatuna sababu ya kupeleka wagonjwa wakati mwingine Uganda, na nchi nyingi zinategemea sehemu ya Kongo, sehemu ya chini ya Uganda kule, wanaweza kupata huduma kutoka hapa. Lakini tuweze kufanya hivyo, tunahitaji sana support ya wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana tuungane pamoja ili tuweze kuiboresha hii hospitali yetu. Kwa tukio la leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuomba uzindue hizi huduma za VIP na private. Naomba tu nieleweke kwamba huduma hizi haimaanishi kwamba wale ambao hawawezi kulipia private au VIP tumewatenga. Pengine hatukutangaza kabla hata ya kuboresha huduma za VIP na private, uongozi wa hospitali ulianza kuboresha wodini ambako wanalazwa wagonjwa wa kawaida. Tulianza na wodi ya E9 ambako wanalazwa wagonjwa wa matatizo ya ENT, na mpaka sasa hivi tunashuka kuanzia juu kuja chini. Tulitumia zaidi ya milioni 28 tukakarabati ile wingi moja. Kwa sababu ya uwezo mdogo wa hospitali, tunaenda kwa awamu. Tunaenda kwa wingi moja ya kulia, baadaye tunaenda ya kushoto. Kwa hiyo haya maboresho sio kwa ajili ya VIP na private peke yake. Yameanza kwa ajili ya wananchi wa kawaida kabisa ambao ndio wanaofika hapa wanatumia mfumo wa referral, wakifika hapa wanalipia shilingi 5,000 kumwona daktari. Lakini sio hivyo tu, tumeboresha wodi ya wagonjwa wa kina mama wajawazito. Wengine walikuwa tunaiona mwanzoni kwamba hii ndio pengine wodi bora kabisa kwenye kanda ya Ziwa. Miaka ya nyuma iliwahi kuzinduliwa na wenzetu wa CRDB wakaisupport, lakini ilikuwa ukweli ilikuwa imeshachoka. Kwa hiyo kwa mapato yetu ya ndani kidogo ambayo tulikuwa tunayapata, tukaamua kuboresha huduma ya kina mama wajawazito. Sasa hivi tunaendelea, tumesha karabati sehemu moja. Hujapata nafasi ya kuitembelea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini imeboreshwa. Lakini pia hata sehemu ya kuweka watoto wachanga sasa mahututi na ambao wanazaliwa hawajiwezi, especially ambao tunaita premature, na yenyewe tumeiboresha, tunaita ICU ya watoto wachanga wadogo. Kwa hiyo uongozi haujajali tu ambao wana uwezo, umeanza kujali kwanza wanyonge. Sasa tulipoona angalau maeneo muhimu hayo ambayo ya wananchi wengi yanawagusa, kwa hii hela tunayopata kidogo kwa kushirikiana na wadau, ndio tukaja na hili wazo la kuboresha sehemu za VIP na private, ili sasa wale wenye uwezo ambao wanapenda kukaa kule, hela zitakazopatikana ziweze kutumika kuboresha maeneo mengine ambako wananchi wa kawaida hawana uwezo wa kuhudumiwa. Hospitali yetu kwa sasa hivi inahudumia wananchi wengi wa kawaida na wa bima ya afya, lakini kuna wananchi wengine hawajiwezi kabisa. Kwa mwezi tunasamehe zaidi ya milioni 400. Sasa kwa kota moja, samani, kwa kota moja yani miezi mitatu tunasamehe zaidi ya milioni 400. Kwa hiyo ni wastani wa milioni 100 na kitu kila mwezi. Hii inasamehewa kwa wagonjwa ambao hawawezi. Tukubali kwamba katika jamii zetu kuna watu ambao ni poor, yani ni maskini. Kwa hiyo mchango wa serikali unaokuja hapa unatumika pia kwa ajili ya kusaidia hawa ambao hawajiwezi. Lakini ambao tuna uwezo basi tutumie bima zetu, na wale ambao hatuna bima basi tuweze kutumia hii huduma nyingine ambayo tunaweza tukachangia kwa ajili ya kuiboresha hospitali yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna miradi mingine ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Tumeboresha jengo letu kwa kulipaka rangi na tunaendelea kupaka rangi hata ndani kulingana na uwezo wetu. Yote hii ni pesa ya ndani ambayo inatumika kwa ajili ya kuboresha huduma zetu. Lakini kwa wagonjwa wetu wa VIP na private ambao leo tunazindua hizo huduma. Huduma yetu ya VIP mwanzo tulikuwa na vyumba 6 tu, 6 7. Sasa hivi tumeongeza vimekuwa 18.
Na tumetumia zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuboresha hizo huduma. Umeona maboresho yaliyowekwa mle na vitu vilivyowekwa. Na mimi naomba wananchi wa Mwanza mjivunie hii huduma. Hata ukienda katika baadhi ya hospitali siwezi kutaja hapa, hata nilikotoka, hizi wodi mnazoziona hapa hazipo hivyo vyumba. Tumshukuru Mungu kwa hilo jema ambalo ametutendea. Lakini pia kwa private wing na yenyewe imegharimu zaidi ya milioni 100 na kitu. Tuna vyumba 38 na tumepunguza gharama sana ili wananchi wengi waweze kuhudumiwa kule, hata ambao wana uwezo wa kawaida. Kwa hiyo hizi ni jitihada ambazo zimefanywa na uongozi kwa kushirikiana na wafanyakazi wote kwa ujumla wao, na kwa baraka za Mwenyezi Mungu na kwa kushirikiana na serikali yetu pamoja na kanisa, ili tuweze kuwahudumia wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya siku ya leo tulitoa huduma ya upimaji kwa wagonjwa, upimaji wa bure. Tumeona wagonjwa 330 kwa bure kabisa bila kuwachaji chochote, na kuwapa elimu hasa ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza ambayo sasa hivi ni tatizo. Na katika upimaji huo hawa wenzetu 330 tuliowapima, 6% kati yao tumekuta wana matatizo yanayoashiria ugonjwa wa ini, homa ya ini. Lakini 4.8% tumekuta wana viashiria vya kisukari, na 18% tumekuta wana shinikizo la damu. Lakini pia wenzetu walichangia damu na tumepata units karibu 11. Tunaomba kuwashukuru sana wananchi ambao wamechangia damu. Niseme tu kwamba haya matatizo ambayo sio ya kuambukiza yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku, na hata juzi Mheshimiwa Naibu Waziri alilisema sana hili, waziri wetu wa afya Mheshimiwa Faustine Ndugulile, tunahitaji kuweka mkakati. Na hata Mheshimiwa Rais alipokuja hapa juzi alisema sasa tuanze utafiti wa kujua chanzo cha matatizo ya moyo na matatizo ya kansa. Na nitumie nafasi kusema kwamba uongozi wa hospitali tayari umeshatenga fedha kiasi kwa ajili ya kuanza huo utafiti ambao utaenda kugundua kwa nini wananchi wa kanda hii wanakuwa na matatizo ya kansa na matatizo ya moyo kwa kiasi kikubwa. Basi mimi nisiye mwongeaji sana, nipende kuomba tu wananchi wazitumie hizi huduma ambazo Mheshimiwa unazizindua, wale ambao wana uwezo waweze kufaidika nazo, na hii ni hospitali yenu muweze kuiwezesha pia iendelee kuboresha huduma zaidi.
BMG pamoja daima.